Haya, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Juzi kama sio jana, wakati nikipita pita kwenye baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wameendelea kuweza kuyaacha kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV, nilikutana na mmoja ya wafuatiliaji wetu akiuliza kuhusiana na je, hivi ni kweli Manji amerejea katika kikosi cha Yanga? Nilikutana na hiyo comment ambayo iliweza kuniuliza hivyo na nikasema kwamba wacha nitafuatilia ili niweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, au kama lisemwalo unaambiwa lipo siku zote, kama halipo basi liko njiani. Sasa taarifa ni kwamba kuna mambo ambayo yanazungumzwa kuhusiana na ujio wa Bwana Yusuf Manji ambaye aliwahi kuweza kufanya mambo makubwa sana wakati akiwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, na anatajwa kuweza kurejea ndani ya klabu hiyo, huku wachezaji wa zamani wa timu hiyo wakifunguka kuhusiana na ujio wake, au wakiweza kutoa maoni yao, mitazamo yao kuhusiana na ujio wa Bwana Yusufu Manji. Wangapi wako tayari kuhusiana na hilo? Hii ni taarifa ambayo imekuwa ikiuliziwa na baadhi ya wadau na wafuatiliaji kwenye taarifa zetu mbalimbali za Voice Kitaa TV hapa. Sasa nitakufahamisha hapa jinsi mambo yalivyo na kitu gani ambacho kinaendelea, imekuwaje kuwaje, imekuwa vipi vipi. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Muhimu sana na kukumbusha kwanza uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kwako kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji au mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na umekuwa na sisi kwenye kila taarifa ama kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuchapisha taarifa mpya, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Sasa yale maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa kwenye comments bwana, nimekutana na taarifa kuhusiana na ujio wa Manji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Maswali yalikuwa yakiulizwa kuhusiana na Manji kwamba fununu zinaendelea. Sasa wakati aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka hiyo ya Yanga Yusufu Manji akitajwa kuweza kurejea katika klabu hiyo ya Yanga, wachezaji wa zamani wa timu hiyo wamefunguka kuhusiana na ujio wake, hiyo ikiwa ni siku chache tangu taarifa ziendelee kuweza kusambaa au taarifa ambazo zina sambaa kuhusiana na ujio wa bosi huyo aliyefanyia Yanga mengi makubwa kipindi cha utawala wake, kama ambavyo nimekufahamisha akiwa mwenyekiti. Manji ambaye amezua hofu kwa mashabiki mbalimbali kutokana na ujio wake, huku akiwa na rekodi kubwa ya kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo wakati akiwa katika uongozi, kwa maana ya msimu wa mwaka 2014 2015, msimu wa 15 16 na msimu wa 17 16 17. Na hapo ndipo ambapo Yanga walipoishia kuweza kutoa mataji ya ligi kuu mpaka hivi sasa. Ni misimu mitatu imepita, wameshindwa kuweza kufanya hivyo. Nahodha wa zamani wa timu hiyo ya Yanga, anamzungumzia Nadir Haroub maarufu kama Cannavaro, amesema kwamba na ameshawahi kuwa meneja pia wa klabu ya Yanga, anasema kuwa kwake amezipokea kwa furaha taarifa hizo za ujio wa Manji ndani ya chama hilo la Jangwani ama ndani ya timu hiyo ya wananchi. Cannavaro yeye amesema kuwa lipo wazi kati ya viongozi waliopita kuiongoza timu hiyo. Manji ni mmoja wapo kutokana na utawala bora aliyokuwa nao, kwa maana kwamba yani wapo viongozi wengi ambao wamepita katika kikosi hicho cha Yanga na kuweza kuongoza, lakini pia Manji miongoni mwa kiongozi ambaye aliweza kuweza kuongoza vyema. Anasema hizo taarifa sidhani kama zinavyoendelea kuweza kusambaa, lakini basi niamini ile Yanga ya vikombe inakuja katika misimu ijayo na hilo linawezekana kwake. Manji alitengeneza kikosi bora kilichochukua ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo na ngao ya jamii katika utawala wake, tukiwafunga Azam FC pale uwanja wa Mkapa. Na mafanikio yake yametokana na usajili bora, yalitokana na usajili bora ambao alikuwa akiufanya Katika timu. Kiukweli taarifa hizi nimezipokea kwa mikono miwili na nitampigia simu kuthibitisha hilo, kwani namba yake ninayo. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa Nadir Haroub Cannavaro. Lakini kwa upande wa mmoja kati pia wachezaji wa zamani Othman Idi maarufu kama Chuji, fundi wa mpira huyu, na yeye aliulizwa kuhusiana na ujio huo na kusema kuwa kwangu naona faraja kubwa kwa wanayanga waliokuwa wenye ndoto na timu yao kuweza kuchukua ubingwa. Hizo ni ndoto na sijajua lini atakuja huyo Manji, lakini kwa mimi ninayemjua basi wanayanga watarajie kuona usajili bora wa kisasa ukifanyika utakaoendana na hadhi ya Yanga. Mimi ninamfahamu vizuri Manji, kwani katika utawala wake nilikuwa sehemu ya wachezaji tegemeo na vitu vyake vilikuwa akivifanya kwa uwazi na sio mgumu kuweza kutoa fedha yoyote ile ya usajili ili afanikishe usajili pamoja na kambi kwa ajili ya kuweza kusimamia mambo yote ya msingi. Kwa hiyo utagundua kwamba hao ni baadhi tu ya wachezaji wa zamani ambao walishawahi kuweza kusakata kabumbu ndani ya klabu ya soka ya Yanga na walishuhudia yale ambayo Yusufu Manji aliyafanya wakati akiwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Jangwani, na wenyewe wanasema kwamba ni jambo la heri kama anarejea au kama anarudi tena Jangwani. Anaamini kabisa kwamba Yanga itapata maendeleo zaidi, na ukizingatia kwa kipindi hiki kama Manji ataingiza nguvu zake pia wanao GSM ambao wamekuwa wakiwasapoti au wamekuwa wakisimamia kwenye mambo yote ya maendeleo ya klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo huenda nguvu ikaongezeka zaidi na ikawa nguvu kubwa sana, huku GSM huku Manji. Kama mambo yataenda hivyo, basi tutarajie mabadiliko kama ambavyo baadhi ya wakongwe wanaamini kwamba kama ni kweli taarifa hizo basi Yanga inarejea katika ubora wake. Wewe unasemaje? Uko tayari kuhusiana na hili? Big up sana kwa Shaban Abdul. Shaban Abdul anasema kwamba Simba wamelewa mafanikio yanayotokana na corona. Anasema na washauri Yanga, hebu mjielekeze kwenye kujiimarisha. Kiukweli mimi anasema Mwakalebela alikuwa sahihi na bado yuko sahihi. Kwa nini TFF wako haraka kuyatolea maamuzi yanayohusu Yanga wakati yanayohusu Simba? Anasema wakati yanayohusu Simba hayapatiwi majibu. Ndivyo ambavyo ameandika Shaban Abdul. Big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Hagai Salehe kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zaruna Mwanajimbo, unasemaje? Uko tayari na hili na taarifa hizi ambazo zinazungumzwa? Hebu yaache maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi za kufikia popote pale ambapo utakwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.